Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia aina za lugha katika isimu jamii. Kwanza kabisa tuna lingua franca, ni lugha inayoteuliwa miongoni mwa watu wenye asili tofauti wasiozungumza lugha moja, ili wawe na lugha ya kuwaunganisha katika shughuli rasmi au shughuli za kibiashara. Pili ni pijini, ni lugha inayozaliwa kutokana na mchanganyo wa lugha zaidi ya moja. Kwa mfano Sheng, ambayo ni lugha ya vijana mitaani nchini, ni lugha inayoibuka kutokana kwa Kiswahili na Kiingereza. Kirioli ni pijini iliyokomaa na kukubalika. Lugha mame ni lugha isiyokuwa na ambayo hubaki katika umbo lake la awali. Kwa mfano, lugha ya Kilatini haibadiliki, hutumika katika kubuni majina ya kisayansi na kadhalika. Lugha azali ni lugha inayozaa nyinginezo. Inakuwa ndio ile ya awali, kisha tunaibuka na lahaja mbalimbali zinazotokana na lugha hiyo azali. Misimu ni lugha yenye maneno ya kisiri ambayo hutumiwa na kikundi fulani cha watu katika jamii inayoeleweka tu baina yao. Misimu huibuka na kutoweka baada ya muda. Lafudhi ni ule upekee wa mtu katika matamshi, kwa kizungu twasema ni accent, unaoathiriwa aghalabu na lugha ya mama, mazingira yake ya kijiografia au kiwango ujuzi wake wa lugha. Lahaja huwa ni vijilugha vinavyoibuka kwa lugha moja kuu kutokana na tofauti za kijiografia baina ya wazungumzaji wa lugha hiyo. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili ina lahaja kadhaa kama vile Kimtang'ata, Kilamu, Kimvita na kadhalika. Tofauti baina ya lafudhi ni kama msamiati, muundo wa sentensi au matamshi. Lugha rasmi huwa ni lugha inayotumika katika shughuli za kiofisi ama ya wakati wa mawasiliano rasmi katika taifa fulani. Kwa mfano, lugha rasmi nchini Kenya kwa muda mrefu ilikuwa ni Kiingereza. Lugha rasimi ni mtindo wa lugha uliotumiwa na mtu au watu fulani mashuhuri zamani na ambao huonekana kuwa mtindo bora wa lugha unaofaa kuigwa na wengine. Kwa mfano, lugha ya Shakespeare ni lugha rasimi. Lugha ya taifa ni lugha inayoteuliwa na taifa fulani kama chombo cha mawasiliano baina ya wananchi, kwa maana inazungumzwa na wananchi wengi katika taifa hilo. Lugha ya taifa nchini Kenya ni Kiswahili, ilhali lugha ya taifa nchini Uganda ni Kiganda. Lugha sanifu ni lugha iliyokarabatiwa na sheria zake kama vile muundo wa sentensi, msamiati, sarufi na kadhalika, kubainishwa na kuandikwa. Na kwa hivyo huzingatia sarufi maalum na upatanisho sahihi wa sentensi. Kwa mfano, Kiswahili sanifu ni lugha isiyokuwa na makosa kisarufi. Asante sana, tafadhali subscribe kwa channel yangu ili uzidi kujifunza mengi zaidi.